Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kwa mara nyingine tena tunaanza na maamkizi mema ya kuwatakia amani kila alipo Muislamu bara na visiwani na duniani kote, na rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata sunna za bwana mtume mpaka siku ya Kiyama. Watukufu wa Kiislamu, leo nitaanza hili kwa sababu mimi ni mhubiri, na kazi kubwa ya mhubiri wa dini ni kuitaka jamii imwamini kwanza Mwenyezi Mungu. Ndio kazi kubwa waliofanya mitume. Ikishamwamini Mungu, jamii ifundishwe Mungu anataka nini na anasema nini, alafu baadaye ndio yanafuata mambo mengine na kadhalika na kadhalika. Hakuna jambo baya kama viongozi wa dini linatokea jambo alafu viongozi wa dini mnakosa la kusema au la kusifu au la kulani. Sasa kazi yetu, nafasi yetu sisi katika dunia iko wapi? Nafasi yetu katika jamii iko wapi? Kama sisi ni kusubiri ndani ya msikiti tu Ramadhani ndio tuonekane tunasema, kwa kweli tunazinyong'onyesha nafsi za Waislamu wenzetu. Tanga kulitokea tukio la bondia maarufu sana Tanzania na nje ya Tanzania. Bondia huyu maarufu kwa jina la Mwakinyo. Mwakinyo ni kijana mdogo, wanatoa wenyewe hesabu yao, wanasema na miaka 29 hata 30 hajafika. Mwakinyo alituhumiwa, sitaki kulieleza, nalieleza kama kiongozi wa dini, na napenda nikushauri sana mdogo wangu Mwakinyo. Nakushauri kwa sababu mimi Tanga nimekaa, nimeoa Tanga na mke wangu mpaka leo na miaka naye zaidi ya 20. Kwa hiyo unaponiambia Tanga naijua, nimehubiri sana Tanga. Nimesikiliza ulipokuwa ukihojiwa na channel moja, YouTube moja, nikamsikiliza yule kijana akiwa hospitali, na juzi nimemwona ametoka akiwa amefungwa mguu wake kama sio piopio au bandage. Anasema hali yake ni mbaya sana, na nikamwangalia mgongo wake, mikono yake, miguu yake imelaluliwa vibaya sana na mbwa, na kichwa chake alikuwa ameshonwa sehemu fulani hivi. Nilivyomwangalia yule kijana ni maskini sana, na ndio nataka niyaseme, ni maskini sana yule kijana. Na kwa sisi tuliosoma psychology kidogo ya kibinadamu hii, yule mtoto ukimwangalia kwa kweli kabisa si mzoefu katika wizi, sio mzoefu katika wizi. Lakini ukimwangalia yule mtoto alikwenda kufanya nini pale kwa Mwakinyo? Ukweli tuzungumze, alienda kuiba. Mimi nazungumza kama Muislamu, lakini ukimwangalia yule mtoto si mzoefu katika wizi, na kinachoonekana mpaka kienda kuokota okota zile nazi ni umaskini. Naomba mnisikilize sana Waislamu, na haya ndio wanawalaumu viongozi wa kidini. Hatuna msaada katika umma. Msaada wetu sisi tunataka tushibe sisi tu, umma hatuhurumii. Mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa anahurumia watu. Mtume alikuwa anapenda watu. Huyu kijana ukimwangalia ni maskini sana, hata nyumba anayotoka ni maskini. Ukimwangalia baba yake ni maskini, ndugu zake ni maskini, mafukara. Kwa kuna mtu anaweza kaenda akadokoa kwa ajili ya umaskini na njaa, na kuna mtu anaweza akadokoa kwa sababu ni mzoefu katika wizi. Sasa huyu kijana angelikuwa ni mwizi mzoefu, na yeye anasema anakufahamu Bwana Mwakinyo, nyumbani kwako kuna mbwa wakali, asingeweza kuja. Huyu kijana alikuwa hana silaha yoyote, alikuwa hakuwa na bunduki wala hakuwa na upanga wala na kisu. Huyu kijana inaonekana alikuwa tena hata huo wizi hakupanga, inaonekana ulimtokea tu baada ya kuona zile nazi. Lakini sasa tuje kwa nyuma, je, awe alikuwa ni mwizi? Ni kweli ni mwizi, mimi sipingi. Ni kweli alikuja kuiba, kwa sababu saa 10 usiku unaenda wapi?
Lakini mdogo wangu Mwakinyo, hukumu uliomhukumu huyu kijana, hata angelikuwa ni mdokozi, hakuwa na bunduki. Je, hukumu uliyompa ndio hukumu inayotakiwa kupewa? Kwa nini ukuziwia mbwa zako ukaacha zikamlalua, baadaye ukapiga simu polisi? Wewe umetulia tu mpaka wakaja wakamkuta pale pale mtoto yule amezirai. Nataka nikueleze ndugu wangu Mwakinyo, achana na chawa wanaokupamba. Wewe bado maisha unayatafuta, bado mtoto mdogo, bado na miaka 50 mbele ya kuishi. Wasikudanganya hao wachawa wanakupa kiburi na kadhalika. Usijiinue, hukujua utafika hapo. Mungu ndio kakufikisha hapo wewe. Ukufika kwa akili zako. Mabondia wangapi wanapigana wakufika kwa kupata neema kama ya kwako? Sasa nimekusikiliza jana unasema unahojiwa, ukaeleza vizuri, umeeleza vizuri sana. Na ni fasaha sana wa kuzungumza Mwakinyo. Lakini nachotaka nikueleze Mwakinyo, huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kusamehe, na ukitaka uwe mcha Mungu na somu yako Mwenyezi Mungu aibariki zaidi, jifunze kusamehe watu wanaokukosea na kusahau watu uliowasaidia. Sasa mimi nikushauri mdogo wangu, nikuombe sana. Yule mtoto ni maskini, alikuwa hana bunduki wala silaha yoyote ambayo tunaweza tukasema alikuja kutaka kukudhuru wewe maisha yako. Iwe ulimfanyia ubaya, iwe kumfanyia, lakini amepatia madhara ndani ya boma yako na mbwa wako ndio aliyemdhuru, na hilo umekiri. Mimi nikuombe Mwakinyo, achana na wakili anayekudanganya. Wakili anataka maokoto kwako, na wakili yule kukusimamia unamlipa hela. Mimi nikushauri, hiyo pesa ambayo unampa mwanasheria, hebu jishushe. Yule kijana si pesa nyingi, nenda tena milioni 3, milioni 3 ukienda nayo tu, kampe yule kijana, mpeane naye mikono mbele ya vyombo vya habari, na yule mzee mwenye mtoto mpeane mikono, mpige fatiha na uende na mashehe wa mji wa Tanga. Na baada ya hapo wakuombee dua mashehe na utamke kwamba yamekwisha, wewe umesamehe. Wallahi Mwakinyo, utakuwa umejenga CV yako kubwa na utapata thawabu kubwa kwa Mungu. Narudia tena Mwakinyo, hiyo pesa na huo muda ambao unautumia kwenda mahakamani, yule mtoto utamshinda tu, kwa sababu wewe ni superstar na umesema wanataka watu wakushushe kwa ule utukufu uliokuwa nao. Lakini Mungu akitaka kushusha atakushusha. Inawezekana Mungu amekupa hichi kidogo, akuangalie utakitumiaje na wanyonge, utakuwaje na moyo wa kusamehe, wa uvumilivu kwa watu washenzi wa wajinga. Mimi nakuomba sana, nakuomba sana Mwakinyo, nakuomba sana Mwakinyo, nakupatanisha na yule mtoto, nakuunganisha na yule mtoto. Nenda na sadaka ukatoe ujisafishe. Nenda na sadaka ukatoe ujisafishe. Mpe hata milioni 3, milioni 2.5. Kwake ni hela nyingi sana yule mtoto. Wewe Mungu ameshakupa, umetembea, una nguvu. Mwakinyo, kuna kufa, kuna leo na kesho. Juzi tumemzika ndugu yetu Hawadhi. Hawadhi alikuwa ameshafikia lenki ya kuwa OCD, mkuu wa polisi wilaya, wilaya nzima, askari wote wa kwake. Ameamka mzima, ameaga watoto mzima, akamwaga mkewe mzima, anakwenda kazini. Mungu kamletea ajali, amekufa. Leo yuko mbele ya haki. Hawadhi alikuwa ni mtu mwema, ni askari mwema. Mungu amrehemu kwa aliko. Na haya tunayazungumza na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kila mtu, askari wenzake, raia, mpaka askari wastaafu kina Maita, wamemlilia huyu mtoto kuonyesha kwamba CV yake ni nzuri. Mdogo wangu Mwakinyo, jenga CV yako. Jenga CV yako. Achana na haya makundi yanakupa kiburi. Kama kuna watu wanakudanganya, usikubali kudanganywa. Usikubali kudanganywa mdogo wangu. Nakueleza kwa nia nzuri, wewe ni mdogo wangu, ni ndugu yangu katika imani. Awe alikuja kuiba, awe akuiba, Mungu ndiye anayejua. Hata Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, heri wapatanishi, Kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Utengeneze moyo wako kuwa safi ili siku ya kiyama umuone Mwenyezi Mungu kwa jicho la yakini. Hususan mwezi huu umefunga wewe. Umefunga MWAKINYO. Sasa funga yako itakuwa wapi? Huu mwezi ni mwezi wa kusamehe. Ni mwezi wa kusamehe. Mimi nakushauri tena, narudia tena, wewe ni kijana wa Kiislamu, umetoka kwenye mishipa ya Kiislamu, umezaliwa mji wa Waislamu wenye wasomi wengi wa dini. Hivi wasomi wa dini wa Tanga, hata hili nalo linakushandeni kumpa mwongozo huyo kijana? MWAKINYO bado mtoto mdogo, bado mdogo sana. Na ameanza kushika pesa bado mdogo, maarufu kwa kupata bado mdogo, kwa na Mtume amesema ujana ni nusu ya wendawazimu. Ujana ni sawa na maji ya moto. Kwa hiyo anayo nafasi ya kukengeuka na akaelekezwa. Yale maneno kusema tumtaki hapa, tumtaki, hamumtaki, mnataka aende wapi sasa MWAKINYO? Badala ya kumuitia mashehe wampe nasaha njema, mnasema tumtaki. Hamumtaki, mnataka aende wapi? Na yeye hapa ni kwao Tanga, ni mtoto wa Tanga. Msifanye hivyo, mimi na kuonyeni watu wa Tanga. Na kuonyeni hivyo. Leo nimesema nitasema mambo mawili au matatu. Matukio mawili au matatu. Sasa yule ni maskini, na hawa maskini kama hawa ndio tunaowapigania sisi kila MWAIPOPO, tunaonekana hatuna maana, stupid. Lakini wallahi Mungu ni shahidi, nimefunga ndani ya Ramadhani. Lengo letu la kukaa kwenye ma YouTube kila siku, tunawapigania watu wanyonge kama hawa ambao hawana kitu, mpaka nafsi zao zinakaribia kufanya ukafiri kwa sababu ya maisha. Viongozi wetu wa hatuwezi kuwa na dini ya namna hii, tunaidhalilisha dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu wa mwisho kupata. Ukiangalia hata historia yake, Mtume anakufa ndani kuna 6 dinari. Anamuuliza mkewe ndani kuna nini? Kuna 6 dinari. Anamwambia zitoe wape maskini. Sisi mitume hatufi na utajiri. Toa wape maskini. Mtume anakufa analilia umma ambao ni mimi na wewe. Na wanavioni wote ni warithi wa mitume. Sasa mnalishi nini? Mnalishi vilemba na kofia na ndevu? Tulishi na tabia ya mtume iliyowafanya watu wakaingia katika dini kwa utu na tabia njema ya mtume, ambayo hata mimi MWAIPOPO siwafichi leo, nawaambia ukweli. Mimi sikuhubiriwa, sikusilimu kwa kuhubiriwa. Nimesilimu, tumesilimu kama watu 6 au 7. Watano na mzungu mmoja Mswideni. Tumesilimu baada ya kuona tabia ya Mtume Muhammad tulikuwa tukiisoma kwenye vitabu vya Waislamu. Wallahi hakuna mwanadamu duniani mwenye tabia njema kama Mtume. Mfano, tuliwahi kusoma matukio mawili ya Bwana Mtume na utu wake kabla tujasilimu. Kuna mtu alikuwa anakuja anajisaidia mlangoni kwa Mtume. Mtume wa Mungu anaamka anazoa, anakwenda kutupa. Na tukasoma kile kisa cha mtu aliyekuja kujisaidia haja ndogo msikitini. Maswahaba wa Mtume wakamfunga kamba, kina Omar wanataka wamshughulikie. Mtume anambia mwacheni. Akamwambia mpeni na maziwa anywe. Baadaye akamwambia mwacheni aende. Yule bwana akarudi akasema hakika wewe ni mtume, nakuja kusilimu. Ni tabia njema ya mtume hiyo, na mambo mengine tuliangalia kwa kina, tukaona huyu alikuwa mtume, si mwanadamu wa kawaida, kitu ambacho hata mimi MWAIPOPO siwezi subira namna hiyo. Tukio lingine tulilisoma tukaona ni mtume kabisa automatically alivyokwenda Taifu. Na kuelezeni ukweli, tulipokuwa Wakristo tuliangalia tabia ya nabii huyu, hatukuangalia tabia za baadhi ya Waislamu. Alipokwenda Taifu mtume alipigwa mawe, nguo yake yote ikalowa damu. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika wake kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika akamwambia Mtume, sema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amenituma nifunike hii ardhi juu chini chini juu, nimalize hawa watu wote waliomwaga damu yako. Mtume akasema waache, katika viuno vyao watakuja kupatikana watu watamwamini Mungu na mimi kuwa ni mtume. Acha. Ndugu zangu Waislamu, wazungu ni wa kweli, lakini hawajaujua ukweli. Wakiona ukweli wazungu wanaofuata. Yule Msweden alituambia, jamani, hakuna binadamu wa kawaida anaweza kukubali haya.
Huyu alikuwa ni mtume wa Mungu. Huyu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa 100%. Tukafikiri sisi tu kwa akili za kawaida, na mpaka leo huwa nafikiri hili jambo linanitia yakini sana. Mimi tu binafsi Mwaipopo, watu wanaonitukana kwenye mitandao najazibika mpaka nasema tuwapeleka mahakamani, kwa sababu ni binadamu mimi, sio mtume wala sio malaika. Sasa je, huyo mtu angekuja akanipiga makofi au akanipiga mpaka akamwaga damu yangu, alafu akanipigia simu rais wa nchi Samia, akasema namtuma mkuu wa majeshi na kikosi kizima cha askari, watu waliokufanya hivyo wote tutakamata tuweke Segerea. Hivi kwa akili yako mimi ningesemaje? Sitamwambia rais, kwanza unachelewa, njoo uanze na jirani yangu hapa. Lakini mtume wa Mungu alisema la. Hiyo ndio kazi ya mitume, na warithi wa mitume ni mashehe, wanatakiwa waige tabia hiyo. Lakini bahati mbaya Waislamu wengi nimeangalia tunajisemea sisi. Tunapowasemea maskini kama hawa, mtu haelewi, anaona kama vile tunatengeneza slogan fulani ya kutafuta uchumi au umaarufu, au tunawasema watu. Hatuko huko. Sasa tukinyamaza, unafikiri Waislamu wanyonge haki zao watazipata wapi? Leo nchi nzima iangalie Ramadhani, kila shehe yuko nyumbani kwake anabadilisha kanzu na mkewe, anataka ale daku na mkewe ndani ya Ramadhani. Sijawahi kumwona shekhe hata mmoja wa mkoa mmoja wowote mkoa amekwenda vijijini kusema Ramadhani hii ngoja leo niende kijiji fulani, nitalala huko, nitasali huko tarawih, nitasalisha mwenyewe, niangalie hali ya Waislamu huko. Shehe gani anajua akienda huko mjini maokoto atampita? Anataka yakae darasisha kila siku aonekane yeye anauza sura. Akisikia sehemu kuna msiba, basi yeye ndio wa kwanza kufika. Shehe wa mkoa. Yaani yeye ndio anakuwa kimbelembele kwa mambo yote ili jamii imuone. Akisikia sehemu kuna kiongozi anakujua kiserikali, yeye ndio wa kwanza. Amekufa superstar yoyote, hata mwanamuziki, yeye ndio wa kwanza. Shekhe, mbona Waislamu wanyonge wakiwapata uumii? Waislamu masakina, mafakili, mafukara wakipata na mitihani, wewe uumii? Sasa haya ndio tunayoyasemea kina Mwaipopo, tunaonekana hamna kitu. Jamani, wasaidieni Waislamu wenzetu, hamna kitu. Na ndio sababu hii ikatufanya tufungue mfumo mzuri, tukaambia Waislamu changeni. Mpaka leo tunawaambia 2000 mbili zenu tu, 2000 tu inaweza kuwafariji wa maskini. Hebu ngoja nikupeni mfano kidogo. Pale msikiti wa Mtoro kuna darasa kila siku toka Ramadhani imeanza. Huu ni mwaka karibuni wa 5 au wa 4. Kuna kitu kinaitwa busati la Mtoro. Naomba mnisikilize kwa makini. Busati la Mtoro alhamdulillah linarushwa live na channel moja inaitwa Azam 2. Azam 2 ndio chombo kikubwa kwa Tanzania nzima kinachoonekana nchi nzima. Ni chombo ambacho kimejipromote vizuri, kinafanya kazi vizuri ndani ya nchi. Azam 2 iko pale kila siku inawarusha. Ambaye aliyetoa ile Azam ni mzee Bakhresa, Mungu amlipe kila la heri. Mnapewa chombo cha habari mashehe kama kile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mzima mnapewa chombo kama kile, hakuna faida yoyote inayopatikana kwa maneno yenu wala uwepo wenu wala utetezi wa wanyonge hautokani napo Mtoro. Kila shehe anakuja pale anasema anaondoka. Sijawahi kumuona shehe hata mmoja anazungumzia maskini wa vijijini, maskini wa Dar es Salaam, wanyonge, wajane. Subhanallah, watanufaika vipi na hilo la busati la Mtoro? Hebu tukupeni mfano mmoja. Hivi wale mashehe kuanzia Ramadhani ya kwanza tumeanza kufunga paka ya mwisho, kila shehe anayekuja pale angekuwa wangefungua akaunti ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Lushana Pesa, benki CRDB, NMB, NBC, wakawataka Waislamu wote kila mwenye shilingi 2000 tu arushe mle. Hivi kwa muda wa siku 28, 27 au mpaka kuisha Ramadhani yote, wangekosekana watu milioni 3 wa kuchangia, kwa sababu ile inaonekana na watu wengi nchi nzima na nje ya nchi. Wapate watu milioni 3 tu watakaochangia, hiyo ni bilioni 6. Watu milioni 3 tu wakichangia ni bilioni 6.
Bilioni 6 watoke mashehe wenyewe kabla ya sikukuu kwanza, waende Mtwara, Lindi, au ndio maeneo ya watu maskini, Waislamu maskini, unamkuta Muislamu mpaka unashangaa. Wanunue kanzu za mitumba. Kila Muislamu akiingia msikitini wakimkuta Muislamu wa kweli maskini anayestahili kusaidiwa vijijini, apewe shilingi milioni 2 tu. Wafanya hivyo tu, milioni 2 tu, na wanaorodhesha ili isije kajirudia Ramadhani ijayo waliokosa. Milioni 2 tu au milioni moja moja kwa kijijini. Muislamu ukimpa milioni 1 ni kama umempa milioni 100. Katika bilioni 6 maskini wa Mtwara, Lindi, Morogoro, Dodoma, maskini wa Arusha, Shinyanga, Mwanza, Kigoma na maeneo mengine yote, wallahi wanaweza wakapata milioni milioni tu. Usifanyike wizi wala ufisadi. Lakini kwa sababu viongozi wanaosimamia haya, wao lengo lao sio hayo. Mtanisamee kusema hivyo, japo tukisema watu wanachukia, lakini mtafakari nao yasema kama yana ukweli, angalieni. Mtafakari ninayoyasema, kwa sababu sisi watu pendi kuambiwa ukweli. Tunapenda kusifiana, hata kama mtu anaharibu kitu tumsifu. Yes, bwana mkubwa. Sasa milioni moja moja kila maskini. Huyu maskini atakosa kupata kanzu ya mtumba, atakosa kununulia watoto nguo, atashindwa kula sikukuu kama mfalme, atakula na kusaza. Ni thawabu ngapi mnaweza mkapata? Lakini kwa sababu jamii ya Kiislamu haipo kwa ajili ya kunufaisha umma wa Waislamu, hata huo Ukristo ukiangalia Afrika ulitambaa kwa sababu ya mambo matatu: elimu, afya na misaada ya kuwasaidia watu mitumba mitumba. Huu ndio ukweli. Sisi tulikuwa watu wakati ule. Ukiangalia Kigoma pale Ujiji, mbele ya Ujiji, watu wa kijiji wa Ujiji nafikiri mtakubali, ndio shule ya kwanza iliyojengwa wa misionari, iko pale mpaka leo. Pale Ujiji ni mji wa Waislamu, lakini wamisionari wakaona ili tuwapateje hao watu wa Ujiji, wakawajengea pale shule, na ndio shule wamesoma watu wengi, mpaka Ndalichako kasoma pale. Huyu profesa Ndalichako kasoma hiyo shule ya wamisheni wa Katoliki. Dr. Kaburu aliyewahi kuwa mbunge wa Kigoma amesoma pale, akachana picha ya Mwalimu Nyerere akatoroka akaenda Marekani. Kwa haya nakwambieni, kama dini tutakuwa tumeing'ang'ania, tumekuwa kama mabubu. Hatutaki kutoka nje kuangalia maskini wanufaike na dini. Hii dini ndugu zanguni, na mkitaka kuamini angalieni hivi sasa. Watu wengi wanalitaki. Yaani nataka niulize, kipindi sisi tunakuwa kipindi cha nyuma, wallahi na hapa huwezi kumkuta Muislamu aliyesoma Qur'an, anayejua kusoma Qur'an akaacha Uislamu akaenda kwenye Ukristo. Ilikuwa hakuna. Ilikuwa huwezi, mimi nilikuwa Mkristo wakati ule. Huwezi kumuona Muislamu akatoka kwenye Uislamu anayejua kusoma Qur'an akaja katika Ukristo. Leo hii imefikia wa na Omari alikuwa mwalimu wa madrasa pale Keko, kaacha Uislamu kaenda kwenye Ukristo. Mifumo tunayoitengeneza ni mibovu, mibaya, haina msaada yoyote katika jamii. Ukitaka kujua ina msaada, hata mashehe wa mikoa wote, hakuna shehe hata mmoja wa mkoa huu wa nchi hii anayeishi nyumba ya taasisi labda ya Kiislamu. Kila shehe anakaa kwake. Uliwahi kuona? Yaani sasa serikali iteue mkuu wa mkoa akakae nyumbani kwake, mkuu wa wilaya akae kwake, hana malipo, afanye kazi zake ndio apate kula, aje ofisini asimamie watu. Hiyo nchi itakwenda? Sasa ndivyo Waislamu tulivyofanya hivi dini. Yaani dini kama emergency fulani, baada ya kumaliza mambo yako, bwana nimechoka, ngoja basi niangalie na dini kidogo, sijui kuna nini huku. Why? Dini haiwezi kwenda. Tufike sehemu tuamke, tunayoelezwa kushauriwa, tushaurike Waislamu. Na watu kama hawana uwezo wa kuongoza watu, kaeni pembeni, msisingizie kujua kusoma Kiarabu.
Msidanganye watu kwamba kila anayejua kusoma Kiarabu anaweza kuwa kiongozi. Never. Kuna watu wanajua Kiarabu lakini hawawezi kuwa viongozi. Hawana uwezo. Uongozi ni talent, ni vipawa. Kwa ndugu zangu, leo nimesema nitayazungumza haya ili watu waone kwa nini sisi tunawaambia watu watoe. Sasa hebu twende na aya mbili. Tutasoma aya ya kwanza hii ya Qur'ani. Tusomee sura Bakara sura ya pili aya 114.
Hakuna kheri katika mengi wanayoshauriana,
Twende taratibu, twende taratibu. Mwenyezi Mungu anasema hakuna kheri katika nini?
mengi
Mungu anasema hakuna kheri kubwa katika mengi
wanayoshauriana kwa siri,
kama yale wanaoshauriana watu kwa siri. Yani mmekaa mnashauriana kwa siri.
isipokuwa mashauri ya wale wanaoamrisha kutoa sadaka
Isipokuwa mashauri mazuri ni ya wale wanaoamrisha watu kutoa sadaka. Leo Muislamu kamwambia kutoa sadaka na nuna. Ya nini sasa? Sasa Mungu ndio anasema ndio kheri kubwa hiyo. Endelea.
au kufanya mema
Au kufanya mema ndio kheri kubwa. Mungu anataka tuziamrishe hizo, tuambie watu watoe sadaka au wafanye mema. Lakini leo Waislamu kuambia hayo mtu kanuna. Sasa unajiuliza kazi ya Waislamu ni nini duniani? Ni nini hii nchi? Kazi ya Waislamu ni malalamiko tu yasiokuwa na tija. Leo wao wakitoka huko wanakuja wanatudanganya sisi. Wallahi, juzi nimempinga mtu mmoja, kachukia akataka kunipiga. Nikamwambia Sheikh, msidanganye watu kwamba serikali inazuia watu nchi kuhusu dini. Uongo. Na mimi nataka leo na hapa mwezi mtukufu wa Ramadhani, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwaziwi watu. Haiwaziwi Waislamu kufanya mambo yao. Waislamu wafanye, Wakristo wafanye, wasiokuwa na dini wafanye, lakini tusivuke mipaka tuliojiwekea katika utaratibu ndani ya katiba. Kwa mambo ya kuwa tunasema Waislamu wanaziwiwa wasifanye maendeleo ya dini yao, ni uongo, sio ukweli. Waislamu msiamini maneno hayo, yanatengenezwa na viongozi fitna ambao ni Waislamu wenzetu, ambao wao wananufaika na serikali, wanakufanyeni nyinyi mchukie serikali ili wao waendelee kupata sehemu ya kusemea, kupeleka umbea kule kwenye serikali. Na kuelezeni ukweli. Maliza.
au kupatanisha baina ya watu.
Au kupatanisha baina ya watu, ndio maana nampatanisha Mwakinyo. Ndio maana namwambia mdogo wangu Mwakinyo, sivyo, napatanisha watu. Maliza.
Na atakayefanya hivi kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, basi tutampa ujira mkubwa.
Na atakayefanya hivyo kutoa sadaka au kupatanisha watu kwa kutafuta radhi za Mungu, Mwenyezi Mungu anasema atampa ujira mkubwa. Sasa Waislamu hamutaki ujira, Mwakinyo hutaki ujira, mimi Mwaipopo sitaki ujira, masheikh hamtaki ujira. Kwa ndugu zangu Waislamu, tufike kama Waislamu, tuelezane ukweli. Umma wa Kiislamu unahitaji mahitaji makubwa sana. Shilingi 2000 Muislamu kuitoa, anaitoa huku na mawazo kwamba la, hii asiwe na ila Mwaipopo, hii nisiwe naibiwa. Brother, mimi ni huwa nikitaka pesa nawaambia Waislamu tunahitaji pesa ya kufanya hivi na hivi, na Waislamu wanatoa. Nataka nikuelezeni ukweli, hili nitalisimamia kwa hali na mali, japo kuwa maskini hatutopata wengi. Leo tumepokea sadaka ya Muislamu mmoja, ametoa 100,000, jumla imekuwa 500,000 na ushee, imekuwa 500,000 na ushee. Kwa tunakwenda mbele, hatuwezi kuacha. Watakaosadiki na kuamini basi waamini, na Mwenyezi Mungu atawaaminisha siku ya Kiyama, atawapa. Namba yetu ya kutuma na kusaidia masikini ni hiyo hapo. Waislamu wenzetu, ukienda Kondoa vijijini ni shida, ukienda kusini ni shida. Hata hapa Dar es Salaam unakutana na mtu mdomo wake unanuka, anakuambia shekhe, mimi sijui nitakula nini. Yaani akikuona kwambia shehe, sijui leo nitakula nini, nimefunga, nimekula futari ya miogo, hata hiyo miogo sasa siipati tena. Yaani ile miogo ananunua fungu shilingi 2000 ndio anachemsha anakula na mkewe na watoto. Lakini anakuambia hata hiyo miogo shekhe siipati. Na ukimwangalia mtu kweli dhaifu hali. Lakini shehe anasema amekada msikitini anatufanya darasa tu. Iko hivi dhahiri shekhe ni kweli fundisha darasa, fanya darasa kweli. Lakini kuna Waislamu wanahitaji, mbona uwasemei?
Hizo zaka mnaombea matajiri watoe wapi kina nani? Juzi nilisema usije ukafikiri kwamba mtu kama Bakhresa, Mo, GSM, matajiri wote, samani na wataja kwa majina, lakini sina lengo baya. Hivyo kwa akili yako hao matajiri wataja, unaweza wakajua Muislamu wa Mtwara vijijini anahitaji? Unaweza wakajua? Acha Mtwara, au wote wanakaa huku uzunguni kwa watu wenye fedha, kusikokuwa na kelele, kuanzia Upanga kwenda juu, Mbezi Beach, Selander Bridge. Huyu tajiri anasali msikiti wa Upanga. Tajiri akienda sana anasali Mtoro, au anasali Manyema, au anasali msikiti wa Ibadhi kule mjini, au anasali msikiti wa Kitumbini, ndio msikiti wa matajiri. Hivi kwa akili yako huyu tajiri anaweza akajua maskini wa Buguruni ana shida gani? Anaweza akajua maskini wa Mbagala Kigilagila, Manzese kwa Mfugambo anahitaji nini? Kama sio wewe shehe kazi yako kumsemea. Kwa kazi la shehe ni kusemea maskini nao, kuwasemea wanyonge, ili wapate angalau na wao sehemu wakajiona Uislamu ni dini inayojali watu. Sasa mashehe wamebaki Uislamu una kila kitu. Sasa mbona mkifanya hicho kila kitu? Uislamu una kila kitu, mwongozo wote huko umo. Sasa mwongozo ndio umo, shekhe, onesha, fanya huo mwongozo, hufanyi. Sasa inakusaidia nini? Mnawaamrisha watu kutenda mema, mnasahau nafsi zenu. Mnaamrisha watu watende mema, nyinyi wenyewe mnazisahau nafsi zenu. Qur'ani na kila kitu, uchumi imo, biology imo, chemistry imo, agriculture imo, administration imo. Mbona nyinyi mnaferi? Kitabu hicho kina kila kitu, ni kweli, sipingi. Nyinyi mashehe mbona mnaferi? Mawili, roho zenu mbaya, japo kwa sio wote, Mungu anisamehe, wala sina kashfa na mashehe, hapana. Nasema baadhi wako mashehe waadilifu, ndio maana dini imefika mpaka leo. Ima baadhi yenu roho zenu mbaya, ima Qur'ani hamkuisoma inavyotakiwa, mmeimba wimbo tu, mmekalili. Huu ndio kweli. Sababu hata masomo tunasoma shule, mtu unaweza kukalili tu. Na ndio maana huwa kuna theory na kuna yani uwezo ukasoma wewe bila research. Mimi niwashukuru sana Muislamu yote atakayeguswa na atakayeona haya ninayoyasema ni ya kweli, basi changia 2000 yako kwa namba hiyo. Jina itatoka Saidi Nestor Mwaipopo. Kama utakuwa na cha ziada kutoa, toa, sikukatazi. Itakuwa ni bora, lakini shilingi yako 2000 utakuwa umefanya jihadi kubwa sana. Na ikibaki siku 5 inshallah tutaanza kuwagawia wale walengwa, na Mungu atujalie kifike kinachotakiwa kufika, na kamera yetu itaelekeza kwenye kugawa, na inshallah Mungu atatulipa. Tunaosema kupiga kelele, Mungu atamleta mtu mwenye uwezo wa kuweza kuyafanya. Wallahi naamini, na huyo mtu hayuko mbali, yuko karibu. Mwenyezi Mungu atamleta mja wake mmoja mwema, na amemwandalia pepo kwa ajili ya hili, na inshallah yuko karibu. Niwashukuruni sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.